Na tunaanzia na jijini Dar es Salaam ambapo tunaambiwa kwamba jumla ya vijana 50 wameondoka nchini leo kuelekea nchini China kusomea kozi mbalimbali ikiwemo za afya na uhandisi katika masuala ya petroli katika ngazi ya shahada ya kwanza zitakazochukua miaka 4 ama 6 kutegemea na aina ya kozi.
Katika mahojiano maalum na Channel 10 yaliyofanyika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, Dar es Salaam, muda mchache kabla ya kuanza safari yao itakayochukua maili nyingi kufika nchini China, wameelezea matumaini yao kuwa stadi na maarifa watakayokwenda kupata nchini humo katika shahada za udaktari na upasuaji, uhandisi wa masuala ya petroli na usanifu majengo vitakuwa na tija kwao na taifa kwa ujumla. Thomas Macha na Sabir Abdurahman wanaokwenda katika vyuo vikuu vya majimbo ya Shenyang na Hubei wamezungumzia matarajio yao.
Nimekuwa driven kwenda kufanya medicine kwa sababu I felt the obligation ya kusaidia watu, kujaribu ku make a difference katika nchi yetu kwa namna moja au nyingine, na namna ambayo nimekuwa driven nayo ni kusaidia watu ku help in saving lives.
Kuna wataalamu wachache wa kozi kama hizi za afya, lakini sasa kipekee sisi tumepata neema ya kusoma nani mbili kwa wakati mmoja, yani tusome medicine kama watu wanavyosoma ndani ya nchi, lakini pia tusome surgery. Kwa hiyo hii ni kati ya vitu ambavyo vimetupa morali na tunashukuru sana UAL kwa kutufanikisha katika jambo ambalo lilikuwa ni ndoto zetu za muda mrefu.
Miongoni mwa wasichana 20 kati ya vijana hao 50 wanaokwenda nchini humo, Monica Malugu na Anastasia Meresho nao wamezungumzia matarajio yao, ikiwemo mitazamo kuwa wanawake hawawezi masomo fulani kwa kuwa ni magumu. Na katika hatua nyingine, Glory Minja, mwakilishi wa taasisi ya Universal Abroad Link UAL yenye dhamana ya kuwatafutia vyuo na ushauri kulingana na soko la ajira na kujiajiri, amesema taratibu zote zimekamilika na kwamba wanasubiriwa kuanza masomo.
Kwanza nitoe ushauri kwanza kwa watu wengine, tusikariri, kwa sababu kila mtu anawaza udaktari, anawaza engineer, zipo nyingi, lakini tuangalie fursa. Ukiangalia hapa Tanzania, kitu ambacho kiko mbele yetu sasa hivi, ukiangalia kuna uzinduzi wa gesi na wataalamu wako wachache, na kwa upande wa wasichana tukiangalia ni wachache zaidi. Kwa hiyo mimi nawahimiza watu wote, yani wasikariri kwamba kila mtu, kila ukitaka kuwa ufanikiwe usome uinjinia, usome udaktari. Kama ni engineering kuna kozi nyingi, lakini tuangalie opportunity za sasa, tuangalie fursa mpya.
Women kokote tulipo, we have to rise up, we have to be the superior ones. Men should be mediocre on us, we have to rule them. Tusije tukawa tunakaa na African society eti wanatupa ideas kwamba women are inferior.
Kuna wanafunzi wanaoenda kwa scholarship, wanalipia mwaka mmoja, miaka mingine yote wanalipiwa. Kuna wanaoenda kwa kulipiwa kabisa na kuna wanaochangia kidogo katika gharama za masomo.
Kutoka Dar es Salaam ni Kibwana Dachi.